Katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, shirika la MsichanaTai limeanzisha mradi wa kuwajengea uwezo wanafunzi wa shule za msingi ili kuwa mabalozi wa mazingira tangu wakiwa wadogo. Kwa kuanza mradi huo wa mwaka mmoja unatekelezwa katika shule ya msingi Butimba jijini Mwanza, ambapo wanafunzi wa shule hiyo wameunda klabu ya mazingira ambayo inawakutanisha pamoja kujifunza umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Katika klabu ya mazingira nilichojifunza, nimejifunza namna ya kutunza mazingira, tusio tunalima katika vyanzo vya maji.
Nilichojifunza katika klabu ya mazingira, umuhimu wa mazingira. Kwa mfano, tutunze mazingira ili tuweze kupata matunda, dawa za asili na vitu vingine. Tena nilijifunza jinsi watu wanavyoweza kuharibu mazingira kama kukata miti ovyo.
Ili kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa ufanisi na wanafunzi wanajifunza kwa vitendo masuala ya utunzaji wa mazingira, shirika la MsichanaTai limekabidhi vifaa vya usafi na vitendea kazi mbalimbali shuleni hapo.
Lengo hasa la mradi huu ni kuweza kutunza mazingira ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na leo hii tumezindua mradi huu kwa kuleta vifaa vya usafi, na pia tutapanda baadhi ya miti ya matunda na miti ya kivuli ili tuweze kuendelea kuboresha mazingira yetu. Lakini sio hayo tu, watoto hawa, wanafunzi hawa tayari wameshapata elimu ya awali kuhusiana na utunzaji wa mazingira.
Klabu hii imetuwezesha sisi wanafunzi kupata elimu ya kutunza mazingira na baadaye iweze kutusaidia sisi pamoja na wengine. Pia shuleni tumepata elimu, wanafunzi wote ambao wanahusika katika klabu wamepata elimu na sasa tunaweza kufanya shughuli za kutunza mazingira, na pia tunashukuru kwa kutuletea vifaa mbalimbali kwa ajili ya kutusaidia katika chanzo kizima cha kutunza mazingira. Tunasema asante kwa ajili ya kila kitu. Tunaomba muweze kuendelea na kuweza kueneza hii klabu katika mashule mengine ili kila mtoto na kila mwanafunzi aweze kujua umuhimu wa kutunza mazingira. Asanteni.
Sawa, kwa yule ambaye hajui nini umuhimu wa utunzaji wa mazingira?
Umuhimu wa kutunza mazingira unatusaidia sisi, kwanza tunapata mvua, pia tunaweza tukalima na tukavuna vizuri tukiwa tunatunza mazingira. Pia tunajua kanuni bora za kilimo ambazo zinaweza kutusaidia kulima vizuri bila kuharibu mazingira yetu.
Mko tayari kutunza mazingira? Mmewasikia wenyewe, watoto wako tayari, wako na hari kabisa. Na siku nyingine msiishie hapa, nendeni hata shule zingine, ili jiji letu la Mwanza liwe safi kwa ujumla. Utunzaji wa mazingira ukianzia shuleni unaenda mpaka nyumbani, kwa sababu anachokiona shuleni mtoto ndicho anachokipeleka nyumbani, na baadaye akiwa mtu mzima hatashurutishwa kutunza mazingira, kwa sababu tayari linakuwa liko katika akili yake, katika maisha yake na katika mwenendo wake kwa ujumla.
Shukrani zangu zinaenda moja kwa moja kwa shirika kwa sababu wametuwezesha sisi wanafunzi wote. Kwanza tunaweza kutumia vifaa hivi kwa ajili ya shughuli za kusafisha mazingira yetu. Sasa hivi hatuna kisingizio chochote kwamba hatuna vifaa wala nini. Tunavyo vifaa, kwa hiyo tunaweza kufanya mazingira yetu yakawa masafi kwa kutumia vifaa ambavyo tumeletewa na shirika.
Shirika la MsichanaTai kupitia ufadhili wa shirika la Global Green Fund GGF linatekeleza mradi huo wa utunzaji mazingira unaofahamika kama Shamba la Kijani, ukiwa na kauli mbiu isemayo mazingira yetu kipaumbele chetu kwa sasa na baadaye. Hii ni BMG Online TV, mimi ni JB Pazo.
BMG pamoja daima.